Bana, swala kubwa ni timu ya taifa ya Tanzania siku ya jana bao 1-0 tukipoteza. Kumekuwa kuna mengi, swala ambalo limeumiza Watanzania wengi. Tuko na mzee Malinyi miongoni kati ya waliopata maumivu katika mchezo wa hapo jana, kwamba tulistahili ushindi mchezo ule. Ukiangalia madaraja, timu ambayo inashika nafasi ya mbali kabisa kwenye ligi za FIFA. Mzee Malinyi, kwanza pole kwa matokeo ambayo tumeyapata sisi kama Watanzania kwa ujumla.
Pole ya wote wa Tanzania, pole ya wote wa Tanzania. Niseme kweli mpira unadunda. Sawa, mpira unadunda na maamuzi ya mpira ni dakika 90.
Unadunda. 90.
Sawa, kwamba tumefungwa na taifa kwanza lina uchache wa wananchi, pili kisoka ni nchi ya 205 sijui duniani nafikiri kisoka. Sasa inatutia shaka kufungwa na kitaifa kidogo namna ile,
Na ligi
ushaelewa? Sisi ndio tunaandaa AFCON 2027. Je, tunatoboa au tutakuwa wasindikizaji tu? Pengine tumeandaa AFCON hapa kwa sababu tu tuje tufanye tu biashara ya kupokea wageni na nini basi, lakini sio kwa mpira huu tuweze kutoboa. Imekuwa ni aibu kwa sababu isitoshe vile vile hata kwa kocha wa timu ya taifa Gamondi anatakiwa ajiuzuru kwa kufungwa na kitaifa kidogo kama kile, anatakiwa ajiuzuru, asituletee njaa. Hamna kocha, ajiuzuru, huwezi kufungwa na kitimu kama kile.
Gamondi hamna kocha. Huyu Miguel Gamondi.
Nasema hivi, ajiuzuru, hafai, hamna kocha mule, hamna kocha.
Ah?
Unajua kila siku tulikuwa tunasema Gamondi kocha hamna. Umeona Singida Big Star kashindwa kuifikisha nchi ya ahadi. Sawa. Yanga alikuja kuifundisha Yanga, alikuta wachezaji tayari wana performance. Yanga ina muunganiko wa Nabi.
Nabi.
Alitembelea nyota ya mtu. Mimi nimeshakata kumpa mkataba timu ya taifa.
Jana kawaomba radhi wa Tanzania.
Hatuhitaji kuomba radhi. Anatakiwa Boge Manyanga atafute kocha mwingine. Tunakwenda kwenye AFCON.
AFCON.
Sisi ndio wenyeji.
Lakini mmesahau
Sasa wasije wakatuletea madudu madudu, kiwanja kikawa cheupe pale mwakani.
lakini
Watubadilishie kocha, Gamondi hafai.
Gamondi hafai.
Hamna kocha mule, hamna kocha.
Lakini mmesahau ndo Gamondi huyu ambaye mlikwenda kujivunia naye AFCON pale Morocco, mpaka anakwenda kutolewa Tanzania kwa dhuluma ya kunyimwa mkwaju wa penalti. Ndio Gamondi huyu huyu ambaye tunapitia naye kipindi kigumu mpaka hivi sasa. Pengine ni matokeo ya mchezo tu, tusubiri kuona michezo itakayofuata.
Bado alikuwa anatembelea nyota. Alikuwa anatembelea nyota ya Julio, sawa, Mgunda na huyu nani kocha Hemed Morocco.
Morocco. Hemed Morocco.
Alikuta kikosi kimeandaliwa. Sasa ukitaka kujua kama anatembelea nyota, si unaona baada ya muda mfupi, eh? Yaani fitness ile imeisha. Yeye peke yake sasa anakwenda kufunga kitaifa kidogo kabisa. Hatujawahi kufungwa sisi.
Na ligi ya kina.
Ni aibu. Ni aibu. Kwa kocha kama mzungu ataka Boge Manyanga mara moja yani. Asifundishe mpira kinjaa.
Nasemekana hata ligi ya kina kile kitaifa.
Alitakiwa abwage Manyanga mara moja. Timu haina ligi. Timu ndio kwanza inaanza kujitafuta huko chini. Sawa, inaanza kujitafuta kisheria kimpira. Leo inakuja kufunga wewe mtu si wa 90 na ngapi si huko, si wa 20 na ngapi huko. Unakuja kufunga.
Kwa hiyo matokeo haya hamjayapokea kama sehemu ya matokeo ya mpira wa miguu.
Ni aibu. Tuna wachezaji sisi kadhaa wako nchi za Ulaya. Sawa, tuko kwenye ligi bora ya 5 Afrika. Sawa, leo tutakuja kufunga timu haina hata ligi. Timu ya taifa haina hata ligi. Si vichekesho. Shona na full mkoko jana ulikuwepo. Afadhali angezaa pengine hajawaita wale wote, lakini ameita full mkoko wote upo. Shona, angalia mpira umepigwa katikati. Mtu kachukua mpira katikati. Katani.
Na nyota
Katani kwa uhuru kabisa hata na wasiwasi. Ametani mara nyingi mpaka anafika kwenye box, anamchagua Manula.
mabeki wamesimama.
Mabeki wamesimama. Sasa kocha una kazi gani hapa? Kocha una kazi gani?
Pengine wachezaji wamemwangusha.
Sio wachezaji, hata yeye kocha mbinu zake.
Kwa lawama hizi mnazipeleka kwa kocha.
Pengine mbinu zake na offside ikabio katikati. Offside pengine ikabio katikati. Sasa hiyo ndio kakosea hiyo. Ajiuzulu tu. Hana cha kutuomba radhi. Sawa, hana cha kutuomba radhi. Kama alifutiwa mkataba Morouche wa Algeria kwa kuambia Morocco wameshika CAF, basi ndio futa tu mkataba wake. Sawa, futa tu mkataba wake. TFF tunaomba Wizara ya Michezo, futa mkataba wake, tutafute makocha kwa wengi duniani. Makocha wako wengi duniani.
Lakini tumemsikiliza Novatus Dismas kiungo wa boli Amezungumza naye mara baada ya mchezo kutamatika. Amezungumza kwa machungu makubwa akisema kwamba lawama wanastahili kuzibeba na wanapaswa kujilaumu, ni uzembe wao wenyewe wachezaji. Ili unalizungumziaje kwa wewe ambaye unapeleka lawama kwa Miguel Gamondi, ikiwa player wa Tanzania ambaye anashiriki nje ya mipaka ya Tanzania ameeleza kwamba wao ndio wanapaswa kulaumiwa kama wachezaji?
Sio shida kulaumiwa kama wachezaji, lakini kocha ndio mtu wa kwanza kubeba lawama na anatakiwa kuwajibika. Lawama zote anazibeba kocha, madhambi yote anayabeba kocha, kwa sababu ndio tumempa mzigo ule.
Stars iliushika mchezo kwenye maeneo mengi, ili maintain mchezo kwa maana ya umiliki wa mchezo, vile vile imefika kwenye lango la mpinzani mara nyingi.
Sawa.
Labda shida ilikuwa wapi sasa? Ni umakini wa wachezaji, aidha walijisahau kutokana na jinsi ambavyo upinzani anaotoa mpinzani ambaye tulikuwa tumekutana naye siku ya hapo jana?
Mimi nafikiri training ilikuwa mbovu kwenye viwanja vya mazoezi. Sawa? Training ilikuwa mbovu kwenye viwanja vya mazoezi. Ushaelewa? Ama wachezaji waliacha kufanya mazoezi wakawa wanafanya starehe. Na unakuta hata Gamondi kufukuzwa kwa Yanga, alifukuzwa kwa sababu ya ulevi, kwenda kufanya starehe na wachezaji. Sasa aliidharau ile nchi kwamba haina ligi, haina nini. Kwa hiyo aliacha majukumu waliopewa na taifa la Tanzania, akaenda kufanya vitu vingine na wachezaji. Matokeo yake kimetukuta kile. Uzembe ni huo tu. Kwa sababu mchezaji akashindwa kukimbia kumkaba yule mtu, anatoka katikati. Kachukua mpira, ana dribble, ana turn mpira mpaka goalkeeper. Wachezaji unakuta kabisa unafikiri pengine vifua vina gesi. Sasa nani apelekee lawama? Mimi bado lawama nampelekea Gamondi. Anataka kufutwa kazi mara moja.
Tumpe muda
Kama kujiuzuru. Masuala ya kumpa muda hapa Tanzania tuliokuwa nayo sasa hivi sio ya kupeana muda.
kama kujiuzuru.
Tanzania sasa hivi kama kujiuzuru, basi Wizara ya Michezo, waziri wa michezo Makonda, futa kibarua chake. Makocha mbona wako wengi tu Ulaya? Makocha wako wengi tu Ulaya. Makocha wako wengi tu mbona Afrika?
Matumaini dhidi ya Gamondi yameisha siku ya hapo jana.
Kabisa. Mimi sio chuka jana. Mimi tangu anachagua kuja timu ya taifa sijamkubali yule mtu. Sijamkubali tangu alipokuwa Yanga, sijamkubali. Yanga alikuwa anatembelea nyota ya mwenzie. Fitness aliyoacha mwenzie, spirit aliyoacha mwenzie Nabi.
Lakini ukijaribu kupita kwenye maoni ya watu wanakuambia ni lini Tanzania ilikuwa bora mpaka mumtupie lawama Miguel Gamondi?
Ukisema Tanzania ile ya ile ile vipi?
Tanzania ndo ile ile.
82 tumekwenda mataifa huru, timu ya kina Peter Tino. Huyu anayekwambia lini Tanzania ilikuwa bora, tunawafunga Zambia. Zambia kweli kweli mbele ya Kaunda. Peter Tino anawafunga pale. Pengine hajui mtoto mdogo. Pengine huyo mtoto mdogo.
Ajue.
Sawa? Ukisema lini ilikuwa bora, mwambie 82 ilikuwa bora zaidi, timu ya kina Peter Tino.
Mwaka 1982.
Ilikuwa anafungwa Zambia mbele ya Kaunda. Tunakwenda zetu Nigeria kwenye klabu bingwa mataifa huru. Sawa? Hatuhitaji story lini tulikuwa huko. Hizo ni story za alinacha. Kila siku lini tulikuwa huko. Hizo ni story za kipuzi na kitoto. Kama tulikuwa chini, sasa tutakuwa twende juu. Kwa maana yake taifa tukisema lini tuliwahi kuwa bora, maana hatutakiwi kuwa bora. Hatutakiwi kuwa bora.
Kwa bora.
Sasa hayo ni mawazo ya kijinga na ya kitoto.
Historia haitaki kuchezwa.
Anatakiwa awajibike mtu. Aliyepewa timu awajibike. Atafutwe kocha mwingine kama Hemed Morocco, mkataba wake ulikuwa umeisha, tukamwambia basi sawa, na timu bado ilikuwa kidogo ina ubora, basi na yeye atupishe tu, alete kocha mwingine, tuanze naye hapa kwenda kwenye AFCON 27.
Lakini kwenye mpira kuna swala la muda wanasema.
Nasema hivi, swala la kumpa muda kama timu ya taifa hatuhitaji. Sisi hatuhitaji kumpa muda. Sawa, kwa sababu wachezaji wale wote aliopewa yeye sio wanatoka academy. Wale wote wanajua wako kwenye vilabu vikubwa Ulaya, Afrika Magharibi, Tanzania yenyewe. Sawa, tunampa muda wa nini? Na wana makocha wakubwa wanafundisha wachezaji.
MZEE Marinyi, tunakwenda kuandaa AFCON kama ambavyo uligusia hapo awali 2027 kwa maana ya mwakani. Kwa aina ya mpira ambao umeonekana siku ya hapo jana, Tanzania tukipoteza bao moja dhidi ya taifa dhaifu na tumelizidi mbali kwa maana ya kwamba kwenye zile renki za FIFA, pengine imekata ile hamu, matumaini ya Watanzania kwenda kufanya vizuri ikiwa ndo waandalizi wa mashindano 2027 AFCON. Ili unalizungumziaje nawe miongoni mwa Watanzania?
Kwa hapa bado haijakata hamu. Lakini kama wataendelea na Gamondi itatukata hamu kweli. Lakini kama watafanya mabadiliko bado haijatukata hamu. Tutachukulia ni moja ya mchezo, Tunakwenda kujipanga upya ili tuweze kufika.
Lakini kabla
Tunajua japo tunaandaa AFCON, kuchukua ubingwa hatuwezi au kufika fainali hatuwezi, tunaweza tukafika hatua fulani, tusiwe tu wasindikizaji, pengine tukatoka hatua ya kwanza au hatua ya pili.
Lakini mnachokitaka
Tunataka pengine tufike robo, ikiwezekana hata nusu. Sawa, ndio malengo yetu, umeshaelewa? Kwa sababu bado hatujafikia ule uwezo wa kufika moja kwa moja kuchukua ubingwa moja kwa moja.
Una